Ongezeko la kuporomoka kwa majumba nchini sasa ni kero kwa wananchi, huku ripoti ya mamlaka ya ujenzi NCA ikionyesha kuwa majengo 87 yameporomoka nchini, watu 200 wakifariki na 1,000 wakijeruhiwa chini ya miaka 5.
Lakini polisi wamezunguka ndani.
Kaunti za Kajiado, Nairobi na Kiambu ndizo zilizoathirika zaidi, na sasa bodi ya KETRB inasema kukosa kuhusishwa kwake katika ukaguzi wa shughuli za ujenzi huenda kukawa ni sababu kuu ya kuwepo kwa majengo duni.
We need to have a proper housing of these 75 who are working in the same project.
Kwa miaka 3 sasa, bodi ya KETRB haijakuwa ikitekeleza wajibu wake kutokana na mkataba wake kutofanywa upya. Bodi hii inasema kwa miaka 3 ukaguzi kamilifu wa shughuli za ujenzi hujakuwa ukifanyika.
For the last 3 years, the mandate of the board has not been executed effectively, which could be a pointer to some of the challenges that the building construction sector is experiencing.
Vilevile, bodi ya KETRB ambayo inapaswa kufanya usajili wa wahandisi waliofuzu imesema kuvunjwa kwa bodi hiyo kumewafungia wahandisi wengi kupata leseni za kufanya kazi.
The absence of the board has denied thousands of engineering technology professionals an opportunity to get practicing licenses, which can only be issued by the board.
Bodi hii ya wahandisi sasa inaitaka serikali kuihusisha na kuiweka chini ya wizara ili kuhakikisha kuwa ukaguzi kamilifu wa majumba unafanywa. Mumbi Wambugu, Runinga ya K24.